Karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana. Safi sana kijana, umefanya kazi nzuri kijana, umefanya kazi nzuri kijana. Karibu sana kijana wangu, karibu sana kijana, karibu kijana, karibu kijana. Kazi nzuri sana kijana, nitakusaidia kijana. Sawa kijana wangu?
Ndio.
Nitakusaidia kijana, nitakusaidia kijana, nitakusaidia kijana. Ni menyewe kabisa, ni menyewe kabisa kijana, nitakusaidia.
Sawa kijana. Haya, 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 haya. Kazi imeisha hii. Sawa kijana. Ngoja nikufanyie manyanga kijana wangu. Sawa kijana.
Nzugu, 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 nzugu. Dimagi unyanda tung'winhe busabi. Dimagi unyanda tung'winhe busabi, tung'winhe butale aje akahangaje. Wasabaga unyanda nalibona, wasabaga unyanda nalibona, wasabaga unyanda.
Fumba macho kijana, fumba macho kijana. Usitetemeke kijana wangu. Sawa kijana. Subiri nikutengenezee manyanga kijana wangu. Sawa kijana. Haya, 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 haya. Haya.
Tula bugota wane ubu. Naje nakabubugile nuswa hela.
Wasabaga unyanda. Pye genago mahela nyanda wane. Wakasabaga. Nitana batale, nitana batale. Nitana batale. Bize bansabe unyanda uyo, bansabe unyanda uyo. Aje akasabe gete. Aje akapandike mali. Kijana, shika hii dawa. Tafuna hii dawa. Tafuna hii dawa kijana. Tafuna kijana. Meza, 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 meza kijana. Meza kijana. Subiri nikutengenezee dawa kijana wangu, sawa? Paka usoni hii dawa, paka usoni. Subiri kijana wangu sasa, nikutengenezee dawa kijana, ukapate mali. Sawa kijana, ukapate mali kijana. Sawa kijana wangu. Simama kijana, simama kijana, simama kijana. Geukia huko kijana, kanyaga kwenye ungo kijana. Kanyaga, usizani unapaa. Chuchumaa kidogo. Hapo hapo kijana, tulia. Tulia kijana wangu. Tulia kijana wangu. Fanyie manyanga kijana. Lete mikono kijana. Nitana badugu. Nitana batale. Nitana batale bakubuta na migongo. Bike umukono gwa nyanda uyu. Bike mu shiganza sha nyanda uyu. Biche hela. Ukuno biche mamilioni. Ukuno biche matilioni. Unyanda aje akasabe. Nyanda apandike mali. Nyanda wite hela. Wazingatiaga mashariti gane ago nanangaga. Pye agose wakazingatiaga. Wagadujaga. Aje akasabe unyanda. Kijana, mali zipo kijana, usijali kijana wangu. Sawa kijana?
Ndio.
Ang'witanaga batale. Nakwitanaga namhala Maganyaka. Ng'wali basabi abing'we. Nzugi mung'wambilije unamhala uyu. Mung'winhe busabi. Mung'winhe gete pye mali ijo ng'wali najo. Nakwitanaga nu bebe Shidagu Ikaga, ng'wali basabi abing'we. Ng'wali basabi batale aha welelo aha. Ng'wikalaga na mahela, ng'wikalaga na mang'ombe, magari, pye agose ng'wikalaga nago.
Ng'wikilagi ūnyanda ūyū akabiza gītī bing'we aha welelo aha. Ng'wambīlījagi ūnyanda ūyū ng'winhagi hela, ng'walī basabi batale abing'we aha welelo aha, ng'walī mukumūkile kila kona uko mubītile ng'wayelaga na magari. Akamiliki magari ūnyanda ūyū, akamiliki hela, akamiliki kila īsho alīdaka shikang'wizīle. Chuchumaa kijana. Weka hivi mikono kijana. Shikilia dawa hii kijana. Shikilia dawa hii kijana. Ng'wambīlījagi batale. Ng'wambīlījagi batale. Kijana, utatajirika kijana wangu.
Ndio.
Sawa kijana?
Ndio.
Utatajirika kijana wangu. Sasa kijana wangu, nakupa maelekezo sasa.
Nakusikiliza mtaalamu. Ndio.
Kuanzia kesho asubuhi kijana.
Ndio.
Ukiamka asubuhi, nenda kwenye mti mkubwa wa mwembe.
Sawa sawa.
Sawa kijana?
Ndio.
Kwenye huo mti kijana, Utakuta hapo milioni 1.
Ndio. Milioni 1?
Milioni 1. Sawa kijana wangu?
Milioni 1?
Hicho ni kianzio tu. Hiyo ni kesho tu. Bado mali zinakuja. Sawa kijana?
Ndio.
Mwanamke utapata. Sawa kijana?
Sawa.
Magari utapata. Sawa kijana wangu?
Sawa.
Kila kitu utapata kijana.
Sawa, sawa.
Hautasukuma tena mkokoteni. Mimi ndo Mabuli mwenyewe. Sawa kijana?
Sawa.
Lala kijana wangu sasa. Lala hapa kijana wangu. Nanja kwicha hela lulu. Nanja kwicha mali. Nanja kwicha busabi ahali nyanda uyu. Aje akasabe gete. Aje akapandike mamali nyingi. Nalicha mali. Nalicha mali ahali nyanda uyu. Aje akapandike mali nyingi. Aje akasabe gete mahela mingi. Wanje kwambilija bamunhu. Atizosukuma hangi ilitoroli. Yaya gete. Nansabyaga unyanda. Amka kijana wangu sasa. Amka kijana wangu. Amka kijana wangu. Amka kijana wangu. Amka kijana. Amka kijana wangu. Sasa kijana, utakuwa unapata hela kila siku kijana. Sawa?
Sawa.
Kama nilivyokuambia, ila kesho uzingatie. Ukiamka tu asubuhi, unaenda kwenye mti mkubwa kabisa wa mwembe. Sawa kijana?
Sawa.
Utakuta hiyo hela nilikwambia.
Sawa.
Milioni 1. Hiyo ni kianzio tu kijana wangu. Sawa kijana?
Sawa.
Wewe unasaidia watu sasa kijana. Usiwe na roho mbaya. Sawa kijana wangu?
Sawa.
Haitakiwi uwe na roho mbaya sasa. Sawa kijana?
Sawa.
Unaweza ukaondoka sasa kijana wangu. Unaweza ukaondoka kijana. Sawa kijana wangu. Pitia huku kijana wangu. Usiwe na wenge kijana. Chukua viatu vyako hivi hapo. Nenda sasa kijana wangu. Kijana umetajirika kijana. Nenda sasa kijana wangu. Nenda kijana wangu. Nenda kijana wangu. Umetajirika kijana wangu.
Mama, hivi siku hizi Daudi unamuelewa kweli?
Kwa nini mwanangu?
Maana kuna siku niliona wakiwa na John wakielekea porini.
Halafu
Baada ya siku mbili nilikuwa mwaroni, John akaja na kopo la dasani, akapitiliza hadi maji ya shingo, akachota maji akaelekea kule kule porini.
Ni kweli, maana huyu mtoto kabadilika, kila nimpapo kazi hataki kuifanya. Na kwa sasa yuko wapi?
Mama yumo ndani.
Haya Ashura, hebu nenda ukanitie kakaako.
Haya mama. Kaka Daudi, njoo naitwa na mama.
Naam. Haya. Mama yuko wapi?
Yule pale.
Haya, twende. Mama, nimesikia umeniita.
Hey. Hey, nimekuita
Haya, na mimi ndo nimekuja.
mwanangu, kuna kitu gani kinachoendelea? Mbona umenificha?
Kitu gani mama?
Kuna kitu kinachoendelea kuhusu wewe na rafiki yako John, ila mnanificha.
Hapana mama, mimi na John tuna harakati zetu na mipango yetu ya biashara. Ndio maana unaona mimi niko busy.
Sawa mwanangu, lakini najua kitakuja kigundulike tu. Utaficha, lakini kitagundulika, maana mipango mnayoifanya sio. Najitahidi kunificha, lakini itagundulika, na ole wenu yagundulike, itakuwa kazi kwenu, mzigo mkubwa huo, hautabebeka. Utabebeka kweli kwenu nyinyi na rafiki yako? Hautabebeka kamwe, na wote watajua. Utakuwa ni mtama umemwaga kwenye kuku.
Hapana mama, mimi ukituona na John ujue sisi tuna harakati zetu za biashara.
Sawa, najua hata kama mkinificha litagundulika tu.
Yaani wewe endelea tu. Utakuja ulie.
Wewe nawe usinyamaze tu na wewe. Mbona unanisota na kisu chako hicho? Hicho kisu kwa ajili ya kukatia katia nyanya tu hicho. Sisontee watu hicho kisu.
Hebu acheni ugomvi, wewe nenda kwa rafiki yako.
Mama, mengine tuyaache tu, tusiongeongee sana au mengine tuyaache. Wewe endelea kumenya nani? Endelea kumenya miogo hii. Baadaye bana.
Aya, aya. Hii nilivyomwambia huko kaka atakuja yaoga, atayavulia nguo bila kuyaoga huyu.
Bahati, simama.
Mimi
Eh.
unasemaje?
Bahati, nimekutafuta sana. Nimeanzia kwenu, nimeambiwa haupo. Nimeenda senta haupo. Nimeambiwa umeelekea huko, ndo maana nimekuja.
Ulikuwa unanitafutia nini?
Bahati, ujue mimi nakupenda sana.
Wewe huyu.
Eh.
Siku ile nilikuwa na Ashura unanitukana mimi panya mkubwa, leo imekuweje hadi kuniambia unanipenda?
Nakupenda kutoka moyoni Bahati, niamini. Jiulize, nimekutafuta muda mrefu sana, toka huko nyumbani kwenu nakutafuta mpaka senta, sijakuona. Ujue mpaka nimekufuata hapa, ujue nakupenda.
Kweli?
Eh, ni kweli.
Unachokiongea iwe kweli, ukija kunizingua hatutoelewana.
Bahati, niamini, nakupenda.
Sawa, nimekuelewa, ila sitaki uwe na mazoea na wanaume, maana mi na wivu.
Sawa, usiwe na wasiwasi, mimi nipo kwa ajili yako.
Okay, sawa.
Aya, ngoja mimi niwahi, maana nimeondoka sijaaga.
Okay, ngoja nikusindikize.
Bwana Matayo,
Naam.
nimekuita hapa ndugu yangu,
Sasa
kuna sehemu nataka nikupeleke
wapi?
kwa mtaalamu wangu. Napajua kwa mtaalamu?
Hamna.
Upajui?
Ndio.
Mtaalamu yani kwa jina jingine tunaita mganga.
Mganga?
Ndio.
Hawa waganga ambao waongo waongo hawa. Nikuulize kitu.
Niulize.
Ina maana duniani hii kuna mtaalamu yoyote anaweza kumzidi Mungu?
Ni kweli kila kitu kinamtegemea Mungu, lakini sasa tunaangalia maslahi ndugu yangu.
Masilahi. Ina maana maslahi gani ambayo unayasema wewe?
Maslahi ambayo nasema mimi bwana nani, bwana Matayo, nataka wewe uwe tajiri.
Niwe tajiri?
Ndio, uwe na mali.
Ina maana sasa hivi unavyoniona hivi sitoshi?
Sasa wewe unaonekana tu muonekano wako ni mzuri, umevaa vizuri, umevaa nini nini. Tunataka pesa,
Pesa.
uwe na hii pesa.
Pesa.
Sasa hivi wewe ni kuomba shilingi 5,000 mfukoni hauna. Sasa mwanangu, utaendelea kuishi maisha haya mpaka lini ndugu yangu?
Ina maana wewe unahangaikia ufalme wa duniani, hujui mbinguni unaenda kuishije.
Bwana Matayo, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Naam. Naambie.
Hapa duniani hakuna mtu aliye msafi, wote tuna dhambi tu. Lakini katika maisha yetu haya, na wewe unatakiwa kwanza uwe fresh. Tunafanya shortcut
ya maisha.
Hiyo inaitwa shortcut life.
Ina maana hata kama nikiambiwa kwamba niue mtoto wangu,
Sio si sharti dogo tu hilo bwana Matayo.
Hamna. Neno la Mungu linasema, njoni kwangu nyie mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu ambayo siyajua. Tukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 3 nasema, akuponye magonjwa yako na akusamehe dhambi zako zote.
Mi bwana Matayo nakusikia kama unaimba ngonjera tu. Hebu achana na mambo hayo bwana. Twende kwenye pesa bwana. Unakuwa unaimba taarabu si ngonjera. Hizo ngonjera achana nazo bana. Hizo nani ngonjera mpaka lini? Twende kwenye pesa.
Nikuulize.
Wewe uliza tu.
Kwa nini wagonjwa wakiumwa wanapelekwa kwa mganga alafu wanafia hapo? Kwa nini?
Unasema hivyo. Na mimi nikuulize kitu.
Niulize.
Kwa nini na nyinyi waumini wakiugua mnawapeleka nani hospitalini na wanaenda kufia hospitalini?
Usiseme hivyo rafiki yangu. Mtu kuugua na kufa ni mipango ya Mungu.
Ehe, nikwambie kitu.
Naambie.
Ndio maana sisi mipango ya kwenda kwa mganga wa kienyeji tunafanikiwa kama unavyoenda nani wewe kanisani kwenda kumuomba nani Mwenyezi Mungu wako.
Neno la Mungu linasema, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa nguzo yake. Kwanza wewe sasa hivi ukiokoka leo utabadilisha maisha yako. Kwanza wewe nikikuangalia umebeba dhambi nyingi sana ambazo nataka nikuombee ili Mungu akusamee. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, mwangalie mtoto wako huyu.
Mambo gani sasa tena hayo bwana Matayo? Naleta mambo gani sasa hayo?
Sina kuombea Mungu
Bana kausha bana. Mambo gani sasa hayo tunaanza kuombeana tena hapo hivi?
Kuna nataka upotee?
Acha bana, acha hizo habari bana.
Nataka nikuombee ili ukae salama.
Wewe usiniombee mimi, nenda ukaombee waumini kule kanisani.
Oh Baba Mungu, mwangalie mtoto wako ambaye hana upeo wa kufikiria, anafikiria tu maisha mazuri duniani.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, we kama utakaa na Biblia yako si hii, utakufa maskini. Mimi naondoka bana. We kaa na Biblia yako hiyo unaombea sio unaombea nini? Mimi sitaki kuombewa bana. We kama umekataa hivyo mimi sitaki kuombewa.
Mungu msamee mtoto wako maana ajui alitendalo.
Mimi naondoka bana.
Msamee. Mungu akulinde eti.
Mimi sitaki bana kuombewa bana. We kama unataka kuombea si uende ukafungue kanisa kule ukaombea nani waumini.
Unakuja kuniombea mimi? Ah, sitaki bana.
Siku nyingine tukutane.
Mimi sitaki kuombewa bana.
Haleluya.
Wewe endelea kukaa hivyo hivyo na umaskini wako, utakufa hivyo hivyo.
Ndio maana Biblia inasema siku za mwisho watu watapenda pesa.
James. Naomba unichukulie mzigo kama milioni 5 hivi. Utakuja uchukue huku. Niletee t-shirt hizi za 15,000 15,000. Alafu hapo nyumbani wapitishie 100,000 ya mboga, sawa? Uniletee memory card 4GB.
Joni! Joni!
Ah, Shalini.
Ni wewe?
Ni mimi.
Ni wewe muuza maji?
Kwani nani mwingine?
Au unaota? Hebu naomba maji ya kunywa kwanza.
We dada, mbona kama sikukumbuki?
Naomba maji kwanza.
Mbona kama sikukumbuki vile?
Naomba basi glasi kwanza, alafu ndio tuendelee.
Sikiliza, sawa? Subiri kwanza. Hebu rudisha haya maji kwanza. Unanifahamu mimi?
Ndio, wewe si unaitwa maji.
Ah, hizo zilipendwa.
Zilipendwa kivipi ndugu yangu?
Hivi ilikuwaga mwaka gani kwa mfano? Hilo jina la maji ilikuwa mwaka gani? Hmm?
Siamini kwa nilichokiona leo.
Ah, amini tu Mungu si ni mkubwa. Mungu mkubwa bwana.
Yaani yale maji na ule mkokoteni leo unajua kuandika?
Sasa sikiliza Shanimu nikwambie, sawa?
Siamini.
Kitu kimoja. Hivi ni wewe binti ambaye nimeshaga maji mlikuwa na mama yako hapo nje?
Haswa kabisa.
Ni wewe? Ah, umependeza lakini.
Wewe. Vipi tena kwani ilikuwaje?
Sikiliza nikwambie, sawa? Mungu ni mkubwa sana navyokuambia. Mungu ni mkubwa sana. Na siku moja, sawa? Na usije ukamdharau ambaye umfahamu. Maana kuna leo na kesho, sawa? Unasikia? Wewe kama mdogo wangu. Sasa iko hivi. Hebu tulia kwanza, sijui simu yangu nimeweka wapi. Tulia kwanza dada.
Hadi ushapata simu.
Ah, aka kadogo tu.
Ama kweli. Siamini.
Hello. Nishamwambia achukue t-shirt 25, sawa? T-shirt 25. Alafu anichukulie perfume, sawa? Niletee na shati hizi zenye mikono mirefu 15. Alafu sikiliza nikwambie, sawa? Usisahau kupitisha hiyo laki kwenda nani hapo nyumbani, wapitishia mboga 100,000, sawa? Alafu wewe unanisikia? Unanisikia? Jia hela ya chai. Kwani wewe hujui hela ya chai si 10,000 tu? Au siku hizi unakula 30,000? Njoo uchukue hela ya chai 10,000 basi. Mambo mengine mimi sitaki unipigie kelele hapa. Fanya hivyo sasa. Ah. Hiyo upuzi.
Joni.
Ehe.
10,000 ni hela ya chai.
Sasa kitu gani hiyo hela ya nyanya tu kwangu? Hebu sikiliza nikwambie.
Maji uliniuzia siku ile dumu ngapi? 2000.
Aisee, dadangu, mbona umenikumbusha mbali sana?
Siamini kwa ninachokiona.
Sikiliza nikwambie, we kama mdogo wangu, sawa? Ndio maana nimekwambia hivi, usije ukamdharau ambaye umfahamu. Mimi unavyoniona kwa kiasi ambacho nimefikia hapa ni Mwenyezi Mungu tu, hakuna mwingine zaidi ya mwenyewe.
Ila kweli.
Maana ukimtumaini Mwenyezi Mungu unaweza ukafanikiwa. Za maisha yako labda ambayo ulikuwa umepangiliwa, huwezi kujua ya kesho. Eh?
Kabisa.
Hmm? Ah, chukua maji, chukua maji.
Kwa ile maji 500 500 hamna. Hongera sana ndugu yangu.
Aisee, asante.
Hongera sana.
Vipi hali ya mama lakini?
Ah, mama mzima kabisa wa afya.
Mzima?
Sasa tisheti zuri hili.
Chukua. T-shirt nzuri sana hiyo.
Tisheti zuri kweli.
T-shirt nzuri mno.
Naomba basi unitolee.
T-shirt nzuri, yaani t-shirt nzuri ina mng'ao, kwanza unapendeza.
Kabisa.
T-shirt nzuri.
Tena itakuwa inanifaa kabisa. Yaani hata bila kupima.
Iko vizuri sana. Si unaiona? Hapo imeandikwa London City.
Unaona kabisa. Eti
T-shirt nzuri sana hiyo dadangu.
kabisa. Yaani itakuwa inanikaa vizuri nikipigia na ile suruali yangu, yaani mambo kabisa, yaani hapa.
Mbona unakaa vizuri? Lakini usisahau kitu kimoja. Nimekualika nyumbani kwangu. Uje basi na mimi unitembelee upafahamu nyumbani kwangu.
Yaani hata usijali, naomba namba yako.
Haya. 07 59 59.
07 59 59.
Umeandika? Umeandika?
Tayari.
22 24.
22 24.
Nitafute, yani muda wowote napatikana.
Yaani nakutafuta usijali. Kwa hiyo hii ndio shilingi ngapi?
Jaribishia dadangu, jaribishia. Na shilingi 24,000.
Jamani.
Ani, na hivyo dadangu nimekushushia bei. T-shirt nzuri sana hii. Angalia, t-shirt ina mng'ao, iko vizuri.
Punguza basi hata 1000.
Ah, umeanza matani sasa.
Kweli. 1000 tu kakaangu.
Au unataka kunirudisha tena kwenye miaka ya maji maji eti?
Lakini wewe si ushakuwa tajiri tayari, tena sio maji maji hamna.
Sawa, hata kama sikiliza nikwambie, sawa? Ni hivi. Kama kukuhurumia tu, naomba shilingi 10,000 hapo. Shilingi 10,000. Sawa. Shilingi elfu. Halo. Sitaki matani, nitakufukuza kazini wewe. Nitakufukuza kazi. Yaani mimi sitaki biashara zangu niharibie. Juzi tu hapo umenivurugia 700,000, alafu leo hii unataka kuniambia 200,000 imepotea.
Muda dada, muda unaenda kaka.
Sitaki masiala. Naomba huo mzigo nani? Huo mzigo ufike mapema. Mimi sitaki matani bana. Nikifika hapo aisee tutaelewana vibaya. Fanya hivyo. Sorry dadangu.
Sio kwa simu hizo.
Pole.
Sio kwa simu hizo.
Dadangu tuelewane.
Poa.
Sikiliza nikwambie, sawa? Nipe shilingi 10,000 nikuachie.
10,000 eti.
Kilo safi. Cheki na sweta hiyo hapa.
Hii. Yaani hata usijali, mimi sishakuwa mteja wako tayari, nitakuwa nakuja. Siendi tena kule kwenye maji, hapana.
Umeona?
Nzuri kweli.
Mama yupo lakini nyumbani.
Yupo.
Chukua shilingi 10,000 nitakuachia.
10,000 eti. Basi nitunzie afu nikitoka mishemishe napitia eti.
Okay.
Poa, nakuletea na hela.
Haina noma. Haina noma.
Haya sawa. Kwa hiyo sasa nitakupigia.
Poa, usisahau kumsalimia mama eh.
Usijali, namba yangu inaishia 01, sawa?
Poa, haina noma.
Okay, poa. Baadaye.
Haina noma. Usisahau kumsalimia mama. Ah. Vitu vingine bana. Vitu vya kitani hapa. Ah, see. Sijui nilikuwaga wapi tu. Ah, maisha simple.
Yaani leo hii mpaka naitwa bosi. Wakati nilikuwa nahangaikia maisha, yani kwa siku nahangaikia shilingi 1000. Leo hii kwa siku nahangaikia milioni 2. Tena zinakuja zenyewe tu, hata sifanyi kazi. Ama kweli maisha kumbe ni simple. Nimefikia kweli kwenye stage kama hii ya kumiliki mababa kama haya. Sasa hivi ni mwendo wa kuchati na watoto. Watoto Instagram, Facebook. Ngoja nimchoki mtoto mkali kwanza hapa. Toto toto kweli. Wow. Ah, see. Ah. Chombo kikali yani kinaonekana yani. Ya, ndo maisha kweli sasa. Nimeanza kuongea na watoto wakali kama hawa. Yaani sasa hivi naweza nikaenda hata Marekani sasa. Vitu kama hivi navitumia tu. Sasa hivi ni simple. Ambao ulikuwa ananicheka sasa hivi kimya. Jamani ananitoa upepo mimi yani mtoto aisee. Vitu vya wachache. Oh.
Yeah. Wachinga, oh, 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 oh. Ati ngoja nikusifie we kama katuni mwendo hauna kasoro, na kawimbo nikuimbie so kwa mafumbo kweli mwali nimefolo. Shida ya upendo uko moyoni, natamani kuonyeshe na uonekani wema switi mahani pani nimependa kweso kuhafani no dali dali tile nitafani na nitukwichi kwichi kapo imeshanoga na twiti twiti au tendo wa saiza kifiti fiti wa kama unainuka mama unainama nyosha mgongo kidogo kama unajikunja mama unachutama kama unakuja kidogo awe aye awe bebe awe aye kidogo awe aye awe bebe awe aye awe bebe.
Odi. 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 Odi.
Oh. Ah! Ase. Daudi, inakuwaje?
Niambie John. Shwari.
Safi Jombi.
Kama kawaida.
Safi aisee.
Fresh.
Hena mbio za mzunguko babu.
Ah, fresh bana.
Aisee mwanangu tupo.
Asante sana.
Unatuona hivi mwanangu tu. Umeona?
Leo bana nimeamua kuja kukutembelea bana.
Na mimi hata mpaka nimeshangaa kwamba kuja kukuona hivi bwana Daudi. Maana mwanangu umeadimika kweli kama shilingi.
Ah, mimi nipo bana.
Mwanangu tupo hapa, si unajua tena.
Asante sana.
Pita ndani.
Asante sana.
Pita mwanangu, jisikie uko huru.
Asante sana.
Hapa ni kwako bana.
Asante sana.
Hapa ni kwako.
Asante sana.
Pita ndugu yangu, pita pita. Ah, kitambo lakini. Kitambo sana.
I see. Naam.
Karibu.
Asante bwana John.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu, jisikie uko huru. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Wewe rafiki yangu sana ise.
Asante sana.
Nipo hapa mwanangu, nimechili hapa mwanangu. Na chat na watoto wakali hapa mwanangu. Si unajua tena tu mambo mengine bana. Za mzunguko vipi?
Ah, shwari ndugu yangu.
Mambo yanaendaje lakini?
Freshi.
Aisee mwanangu, niko hapa na chat na watoto wazuri.
Sasa hivi nachata na watoto wazuri ndugu yangu.
Mwanangu, maisha ya moyo wa sasa hivi. Yaani sasa hivi sifikiri hata kwamba haya mamikokoteni sijui ambayo wanavuta maji maji.
Eh.
Siku hizi mikato mwanangu, tunakula pamba, tunaishi, tunang'aa vizuri tu. Mwanangu ndio hivyo.
I see, umebadilika sana ndugu yangu, I see.
Yaani mwanangu nazidi kunawili, na kunywa na kula kila kitu ambacho nakihitaji kinakuja kwa wakati wowote.
I see.
Mwanangu unajua
Niambie ndugu yangu.
ile siku bana, wakati unanipa ushauri kwanza sikulala hiyo siku rafiki yangu aisee.
Acha bana.
Ile nafikia stage kwa mfano nakumbukia ile siku tunaingia sasa kule kwa wiji doctor kule.
Ehe. Mtaani. Ehe.
Mwanangu unajua mpaka nilikuwa siamini yani kwamba hivi kweli mimi nitapata mali. Mimi mwanangu naishi kwangu.
Na mimi nimeshangaa ndugu yangu, nakuta ni nani sofa nini kila kitu umesharekebisha kila kitu.
Mwanangu. Mwanangu ndio hivi mwanangu. Halo. Oa, mwambie hivi.
Au mpatie tu shilingi 300,000 hapo, mpatie 300,000. 300,000. Chukua kwenye dulo ndogo hapo, chukua hapo. Angalia tu hapo nyuma ya kiti hapo kuna dulo ndogo. Mchukulie shilingi 3,000, nani 300,000 hapo. Haina shida. Daudi.
Ndiye John.
Mambo mengine sasa rafiki yangu.
Fresh ndugu yangu.
Bana tuko hapo sisi.
Unajua kwenye maisha bwana John kuna sehemu mbili.
Ndio.
Maisha bana na plani mbili bana. Kuna plani A na plani B.
Kabisa kabisa nakukubalia ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna nani plani A, ukipiga plani A ukishindwa unatumia plani B.
Ndio mzee, ndio mzee.
Unaiona hiyo plani B hiyo?
Naikubali. Alafu Daudi sikia.
Naam.
Najisikia vibaya sana kukaa mbali hivyo bana. Hebu fanya kumbukia tu wakati unanipeleka kule, naomba usogee basi hapa rafiki yangu.
Asante sana bwana John.
Nimekwambia kwamba jisikie uko wapi?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani. Ndo hapa babu.
Ndugu yangu. Mpaka umefikia hapa ni furniture kila kitu ndugu yangu.
Mwanangu, ni mwanangu. Nakuunga mkono sana ndugu yangu.
Yaani usijali ndugu yangu,
Yaani kila wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, partner yangu.
tuko pamoja. Yaani ulivyofanikiwa hivi na mimi ndo najisikia faraja na ni furaha fresh kabisa najisikia kama kawaida kabisa.
Kama kawaida. Ina maana sasa hivi 1 2 3. Yaani bega kwa bega.
Bega kwa bega.
Mwanangu wakati unanikuta pale mwanangu nasukuma mkokoteni mara papo. Jioni. Aisee Daudi.
Daudi.
Aisee mwanangu kuja kucheki hivi mwanangu nang'aa.
I see.
Wewe kula jezi za nani? Za kuchimbia, sijui zilikuwa za kuchimbia mtaro, za kuzibulia mtaro.
Bana.
Si mwanangu.
Alafu nikaangalia nani umejifunga kama nani?
Mwanangu, wewe unaona sasa hivi tuna shine nywele inang'aa kama kawaida. So
Sasa hivi unang'aa. Yaani kila kitu yani I see.
tuna enjoy tu mwanangu, tuna enjoy maisha.
Sawa sawa.
Basi inatakiwa sijui tuangalie tuchomoke hapo nje bana.
Tuchomoke. Ndugu yangu.
Tuchomoke. Unamiliki sasa hivi simu?
Hicho kitachi kidogo hicho na kimiliki kiteki na
Ile simu kubwa lakini si ipo tu ile kubwa.
Ipo nyumbani.
Haya poa mwanangu, ngoja sisi. Ila mwanangu wewe.
John bana. I see.
Wewe jembe langu la ukweli bana.
See, yani ukiangalia yani
Wewe jembe langu la ukweli.
kutoka kuuza maji mpaka kuwa namna hii ndugu yangu.
Mwanangu.
Ushauri mzuri wa ndugu yangu.
Ambia, kwa hiyo sio nataka kuamsha.
Kama nilivyokuambia, yani wewe zingatia yale masharti, usije ukavunja yale masharti ndugu yangu.
Ya, hapo niko care, niko yani niko vizuri, niko yani
Mambo mengine mimi niachie mtaro, mimi tutamalizana mtaro. Alafu mengine tutakuwa tunaongea tunajulishana mimi na wewe.
kila kitu. Fresh mwanangu.
Mimi naondoka mwana.
Ila mwanangu usisahau shemeji yako nitakuja kumwambia kwamba
Haina noma, siku nyingine sitamkuta.
haina noma.
Poa poa bwana.
Haina noma baba.
Haina noma. Fresh bwana.
Poa poa.
Haya.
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 Ila wewe bwana Daudi wewe. Sema mwanangu
Wewe John, wewe bado umeshapata mafanikio.
Acha nikusindikize ndugu yangu. Umenitoa kwenye shida bana. Umenitoa kwenye shida.
Mjengo mzuri bana.
Mwanangu ndio hivi, unajua tu maisha bana.
I see.
Change kila kitu. Poa mwanangu, tuongozane basi.
Naomba unisaidie shilingi 2,000.
Vipi? 2,000 nikusaidie.
Eneo shida.
Una miguu?
Mguu ninayo.
Mikono?
Nayo hii hapa.
Sikusikii. Mikono unayo?
Ninayo hii hapa.
Kwa hiyo hebu sikiliza nikwambie, sawa?
Ndio.
Kote ambako umezunguka au umekuja kuniona kwamba mimi ndo naweza kukusaidia shilingi 2,000.
Hamna hela unazo.
Ninazo eh? Wewe una nani, una binocular ya kwamba umenimulika ukaniona kwamba nina hela.
Hamna hela unazo, nasikia unazo hela. Wewe si ni tajiri hapa Nyaiti.
Ni tajiri, tajiri wa rangi ni kinyonga tu. Sawa? Sio kwamba unasema kwamba sina hela. Alafu iko hivi, una wazazi?
Wazazi ninao.
Unao? Wazazi, baba na mama eti? Ina maana Hujawahi hata kumwambia mzazi wako kwamba akusaidie hiyo 2000 au ndio umekuja kuanza kuniomba mimi?
Hamna, wazazi wapo hapa Nyaiti.
Hapo. Wafuate waliko sasa. Alafu isitoshe mimi sio Samia. Wewe kama unataka msaada, sikiliza nikwambie, mimi sio Mungu.
Brother, naomba unisaidie shilingi 2000 brother.
Vipi? Mbona unataka unamkufuru Mwenyezi Mungu bana?
Hamna, naomba unisaidie. Hamna, naomba unisaidie shilingi 2000 brother.
Sikiliza nikwambie, nenda kwa Samia kule Ikulu kaombe msaada. Mimi sina hela ya kukusaidia wewe bana.
Brother, niko chini ya miguu yako brother, basi naomba unisaidie.
Hebu sikiliza basi, inuka basi, unanikera.
Hamna brother, nakuomba unisaidie basi brother.
Vipi? Alafu una yazi ya kuniomba hela mimi. Bosi, kama mimi unakuja kuniambia 2000, afadhali ungeniambia hata milioni 1 eti sasa hivi.
Brother, nakuomba unisaidie.
Usiniguse. Usiniguse, sawa? Usiniguse. Tena naomba uishie hapo hapo. Naomba uishie hapo kabisa. Unanigusagusa tu. Unajua hii gharama ambayo nimetumia hapa kwenye mwili? Eh?
Brother, nakuomba unisaidie na shida brother, basi naomba unisaidie.
Choka hapa, nenda, toka. Nenda kabisa. Senge wewe. Wewe. Wewe, nenda. Chapa laba kabisa. Alafu wewe uishie hapo kuja kuniomba hela mimi. Vinginevyo nitakufanyia vibaya.